Hamisa Mobetto ameweza kufanya show hii ni kupitia Nyama Choma Festival ambayo ilifanyika usiku wa kuamkia Jumapili, yani usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili ya wiki hii. Na kama umepita kwenye page yake unaweza ukawa umeona baadhi ya picha ambazo ameziweka zikiwa zinamuonesha mavazi ambayo ameyavaa kwenye show hii kubwa kabisa. Lakini kitu ambacho pengine mimi mwenyewe kimeni surprise, yawezekana pengine hata wasanii wengine wao wanakifanya lakini wao hawapendi kuonesha, ila kwa yeye ukizingatia the way watu walikuwa wanamponda na kumzungumzia vibaya kwamba pengine ameingia tu kwenye muziki kwa sababu ana jina au kwa sababu ana mashabiki na vitu vingine kama hivyo, labda hayuko serious. Aliweza kuposti clip ambayo inamuonesha akiwa anafanya dua ama sala kabla ya show. Hapa alikuwa yeye pamoja na dancers wake na madensa wa kiume wawili pamoja na wa kike. Na ukiangalia mavazi ambayo alikuwa ameyavaa Hamisa Mobetto pamoja na dancers wake, unaona kabisa ni maandalizi makubwa ambayo yalifanyika. Unaelewa zile sio tu show ya mtu ama msanii kwenda kuperform kwa sababu tukalipa anaenda kuperform and then anaondoka, lakini huyu unaona kabisa alikuwa ameandaa mazingira kwamba kweli ameingia kazini. So mziki ni kama kazi, sio kama sehemu tu ya kuweza kufanya hizo show offs ama kufanya burudani, au sio? Baada ya hiyo, by the way, amekuja kuweka post nyingine, na hii post watu wengi ambao wamepita kwenye hii wameitafsiri kama ni anawacheka wale haters ambao walikuwa pengine wanamponda na kuona pengine hawezi, nani atampa show Hamisa Mobetto aje perform, lakini ameweza kupata nafasi kupitia Nyama Choma Festival na kuweza kuperform. Na hapa ameweza kuweka picha ambayo aliivaa, I mean, inamuonesha amevaa mavazi ambayo aliyavaa kwenye show hii ya Nyama Choma Festival na kuandika kwamba wakikuuliza naendeleaje, waambie vizuri zaidi ya jana, vizuri zaidi yao. Hashtag Mungu ana maguvu sana. Hashtag falsafa. By the way, hii ni mistari ambayo inatoka kwenye wimbo wa Mwana FA, na wimbo wa Mwana FA ukiusikiliza asilimia kubwa alikuwa anazungumzia wale watu ambao pengine ni haters, watu ambao pengine hawamtakii mema na vitu vingine kama hivyo. That's why Hamisa Mobetto naye ameamua kuitumia mistari hii, na ukipita hata kwenye comments mashabiki zake na watu wengine wengi ambao wamepita hapa, kwa mfano kuna huyu anamwambia, mwingine anamwambia ishi kwenye ndoto zako mtoto wa Mama Mobetto, Mungu atakusaidia, umependeza kama uko mamtoni. So unaweza kaona anasherehekea ni kama ushindi kwake, kwa sababu hii ni show ya kwanza ameifanya Tanzania, na pengine show nyingine nyingi sana zitakuja na mashavu mengine kama hayo hapo, au sio? Naamini hii ilikuwa ni furaha vile vile kwa mashabiki wa Hamisa Mobetto kumuona Hamisa akiweza kutumbuiza, na mbali na yeye mwenyewe Hamisa kufurahia show hii kubwa kabisa ya Nyama Choma Festival. Kama umepita kwenye picha ama I mean kwenye page ya Hamisa Mobetto, nadhani pengine unaweza kuwa umejionea hiki ambacho nakizungumza, kuanzia ile clip ya kwanza ambayo ameipost akiwa anafanya dua na dancers wake, na hii picha nyingine ambayo ameweka post hiyo kama msumari fulani hivi kuwashindilia wale haters ambao walikuwa wanaona kama ameingia kwenye muziki kwa ajili tu ya kujaribu na hakuwa serious, au sio? Naamini vile vile utakuwa na mtazamo wako kama uliweza kuitazama show ya jana na kuona baadhi ya hizo clips fupi fupi huko Instagram. Share mtazamo wako hapo, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi.